Naomba gari ndogo mtuondoshee tafadhali. Gari hii tunakosa ile abiria wetu kila siku hatuwaoni. Gari ndogo haina kuna insurance. Haina PSV, haina TLB, haina lolote. Ni insurance tu. Kwa nini abiria wetu wanapenda gari ndogo sana? Sababu inatokea wapi? Wale abiria wetu kila siku hatuwaoni. Tunaona abiria wanapotea potea nje tu. Faida si kwetu, faida kwa ofisi, matajiri na wengine wale. Tunapenda wale abiria kila siku tuwaone hapa. Lakini zile gari tunapeleka tuzioni. Tunaona abiria wanaenda nje tu ovyo ovyo. Ile risk tunatapata si kila siku. Unapata 500, sasa unapata 300 kama 250. Sasa tufaisha nini? Wanafaidika wengine, sasa tufaidiki. Kwa hivyo tunaomba kama wazazi na kama Wakenya, serikali pia tunaomba serikali tuondosheni zile gari ndogo bwana.
Serikali, tunaiomba serikali.
Please, zile gari ndogo nje tunataka tuondolee, tufanye kazi kwa amani hapa ndani.
Asante, asante.
Roho safi na mchana mwema huo.
Na ningetaka usiombe serikali na usiombe rais, tuombe Mungu.
Count. Mwenyezi Mungu peke yake ndio atupe uzima.
Wajua sisi kama Linda Jamii tunataka kutoa hii language, tunaomba serikali, tunaomba rais. Usibudu mtu mwingine na usiombe mtu mwingine ila Mungu.
Peke yake wamenitabiriana.
Tunataka kusema William Ruto akae huko State House, sisi tujipange, tuendelee na maisha yetu.
Binadamu peke yake Mwenyezi Mungu peke yake.
Ukiendelea kumtegemea binadamu
Tutapata shida.
utapata shida.
Hapo nimekuelewa bosi wangu.
Wachana na wao.
Sasa karibu sana, mchana mwema.
Asante sana. Asante. Asante.
Sawa.
Sasa shika hii karatasi, ama unaweza ukashika hii.
Hii niko nayo tayari. Kwa hivyo tafadhalini, tafadhalini kisha sana.
Leo unaweza ukashika hii.
Na kama manamba mnao wa shuttle kwa 11 passengers, kuna manamba yangu wa 14 passengers.
Unaweza ukashika hii. Yes.
Kuna sawa, mimi ni wa kule 11, kuna 14 pia kwa hapa. Kwa hivyo tunaomba kama wazazi zile gari ndogo tuondolee tafadhali, tufanye kazi kwa raha hapa ndani. Please.
Sawa, sawa.
Sawa, tafadhalini kama binadamu.
Tumekusikia. Tumekusikia.
Sawa, sawa. Asanteni.
Tumeshukuru pia kwa kuja kwenu. Tumeshukuru pia kwa kutuuliza maswali yale matatizo yenye yako hapa kwa compound ya stage. Pia tumewashukuru kwa hilo, na pia kutuletea vitu kama hivi kupata kujua kuna kitu gani kinaendelea katika Kenya yetu. Pia tumeshukuru kwa hilo. Ila muhimu ni kumuomba Mungu, zile gari ndogo pale ndio zinatuharibia kazi hapa ndani. Tunakuwa hapa ndani hatuna kazi yoyote, tunakaa tu. Na gari ndogo ni kama mlivyoambiwa, haina insurance, haina license yoyote, ni insurance peke yake, lakini haina PSV, haina TLB, haina yellow line.
Na wanapitaje kwa barabara kama haina hizo vitu? Hakuna polisi, hakuna NTSA ama NTSA wapo.
Polisi wapo, lakini kazi inajulikana vile inavyoendelea.
Nini nafanyika? Mimi sijui.
Unaona kazi inavyoendelea inajulikana. Ni mambo ya kitu kidogo tupite, kitu kidogo tupite. So sisi hapa ndani ndio tunaumia.
Sasa wajua hiyo kitu kidogo kama Linda Jamii tunaita blood money. Unachukua pesa ili mtu amwage damu. Unachukua pesa ili mtu amwage damu. Usiite kitu kidogo. Ita hiyo kitu blood money, pesa ya damu.
So hiyo ndio inatuaffect.
Kwa sababu hiyo ajali inatokea sababu mtu anachukua pesa ili mtu amwage damu.
Hiyo ndio kitu inatuaffect.
Usiite kitu kidogo. Hiyo kitu kidogo inasababisha ajali na watu wanapoteza maisha yao.
Hiyo ndio kitu inatuaffect. So zikiondoka zile gari ndogo hapa, gari zitafanya kazi kwa amani na serikali itaingiza pesa kama kawaida.
Yes. Bado.
Because pesa nyingi zinapotelea nje nje kwa saa hii.
Bonge bado hajaonekana. Asante.
Sawa, gari moja.